Za wakati huu tena mwana michezo mwenzangu, basi mimi niseme asante sana kuweza kuichagua Shujaa Media kwa ajili ya kupata update zote za kimichezo na za kiburudani ambazo zinakujia hapa ndani ya Shujaa Media. Bana, kama unavyofahamu basi na kama ufahamu, nikukumbushe tu ya kuwa mashabiki 48 wa klabu ya Young Africans waliweza kulipiwa usafiri na serikali ya Tanzania, lakini pia serikali waliweza kutoa posho dola 500 kwa kila kichwa, sawa na 1,200,000 kwa kila shabiki wa Yanga, ambapo fedha hizo ziliweza kutolewa baada ya viongozi wa klabu hiyo ya Yanga kuwasilisha ujumbe kwa serikali ya Tanzania kuwa wana shida na serikali kuweza kuwasaidia. Sasa kutokana na hali kama hiyo bwana, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameonyeshwa kutokufurahishwa na hali kama hiyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika baadhi ya maneno ambayo yanaonyesha kabisa hakufurahishwa na jambo kama hilo. Sasa mimi ngoja ninukuu kile ambacho alichoweza kuandika afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally. Baadhi ya mashabiki wa Simba walijilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na Al Ahly. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali. Ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo kwa mashabiki. Mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa sawa na 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao. Hakuishia hapo, Ahmed Ally anaendelea kuandika kuwa nao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yaani serikali imelipa machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali wagharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima? Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima? Alafu nyie nyuma mwiko, acheni kuzuga, uweze kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na mjasema chochote, alafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kujisimamia, tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Bwana, hicho ndicho ambacho alichokuandika afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, akionyeshwa kabisa kufurahishwa na jambo ambalo waliweza kufanyiwa watani zao, kwa maana Yanga Sports Club, juu ya serikali kuweza kulipia mashabiki 48 kwenda huko nchini South Africa kuishangilia timu hiyo katika mchezo wao wa kufuzu nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa mimi nikwambie tu ya kuwa kwa taarifa nyingine zote za kimichezo na za kiburudani, basi usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Jina langu mimi